Tulichagua huku kwa sababu kwa eneo ni kubwa. Hata kile chuo cha RMA nataka tukilete huku, pale kimesha bana.
Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Songea mjini, ameuagiza uongozi wa halmashauri ya manispaa ya Songea kuanza mchakato wa kukihamishia chuo cha RMA katika eneo la hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma lililopo Mwenge Mshindo manispaa ya Songea ili kipate mazingira bora yatakayokiwezesha kupandishwa hadhi na kuongeza idadi ya vyuo katika manispaa ya Songea. Waziri Dr. Ndumbaro amesema hayo wakati alipotembelea na kukagua ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Ruvuma, ambapo amesema eneo hilo ni sahihi zaidi kwa uboreshaji wa chuo hicho.
Mheshimiwa Diwani na timu yako, mstahiki meya, mchumi, tengeni eneo huku kile chuo kije huku, kile chuo cha RMA. Sababu kwa eneo kubwa hili unaweza kukipandisha hadhi, sio?
Ni sahihi.
Tukapata level ya amri na sisi tukaongeza idadi ya vyuo hapa mjini, sababu saizi tayari vinaongezeka, sio jamani? Nataka tuongezeke na tuleta huko kwa sababu ya eneo, mipango hiyo ya kupanuka zaidi, kwa sababu tunataka mji huu ukue, na huku sasa maximum barabara ya lami ifike, umeme ufike, maji yafike. Kikifika na chuo huku, huu ni mji mkubwa unaojitegemea.
Aidha, Dr. Ndumbaro amemtaka mganga mkuu mfawidhi wa hospitali ya mkoa ya Songea Dr. Magafu Majula kuainisha mahitaji ya mashine ya MRI scan ili kukamilika kwa hospitali hiyo kuweze kuwahakikishia wakazi wa mkoa wa Ruvuma upatikanaji wa huduma zote muhimu.
Kwa hiyo hapa kama MRI scan hamna, mimi nataka MRI scan. Sasa tuambie tu kama mtaalamu, tunahitaji kuwa na nini ili tupate MRI scan, ili mimi nirudi tena nikafanye kazi ambayo wanasongea wamenituma. Nilisema hatuwezi kumtoa mgonjwa Songea tumpeleke Mbeya. Kutoka Songea mpaka Mbeya kilomita 500 na kwanza ni riski, mgonjwa anaweza kafa, lakini kwa tukio fika wale muda utatumia mrefu na gharama ni kubwa. Tukasema hatuwezi pia kwenda Mtwara. Sasa huyu wa kilomita 500 tunashuma anatoka Songea mjini, akitoka Mbamba Bay kilomita 650, akitoka Mukuru kilomita 650, akitoka Tunduru kilomita 766. Na hiyo kama anatoka Tunduru mjini. Akitoka kule mpakani Lumesule ni kilomita 800. Kuna kitu kinaitwa medical tourism. Ikiwa complete hii sio tasaidia tu mkoa wa Ruvuma, mpaka watu wa Msumbiji. Na huu ni uchumi kwa nchi. Jengo la kubwa kiasi gani?
Kwa ajili ya linaweza likawa saizi ya hili lililoko hapa, yes.
Ukichukua hiyo jengo na mtambo wenyewe unaweza kufika shilingi ngapi?
Kwa mfano lile jengo tumejenga kwa milioni 271, jengo zima, lakini mle kuna vyumba viwili, kuna kile cha CT scan pamoja na X-ray.
Ndiyo.
Kwa hiyo nafikiri kwa 271, kwa sababu zile kuta zake zinakuwa ni nene, kwa zile tofali zinalala zinakuwa ni double double wall.
Ndiyo.
Kwa hiyo nafikiri kwenye 271 inawezekana ikawa inatosheleza kwa jengo la MRI, yes, kwa ajili ya ujenzi.
Kwa ajili ya ujenzi. Mashine yenyewe ile.
Mashine sina uhakika sana, sina uhakika kwa sababu kwa mfano ile ya CT scan angalau katika manunuzi yake imekosti shilingi bilioni 1 na milioni kama 446 hivi.
Kwa roughly tukiwa na 1.6 1.7 tumemaliza hayo maneno, bilioni 2.
Tuseme mbili. Ndio.
Basi tuenda kuifanyia kazi, nataka tupate kila kitu hapa.
Nashukuru sana.
Sisi ni mkoa wa 4 kwa GDP, sio? Maana ndio mchango wa uchumi wa nchi, sio?
Sawa sawa.
Lazima tupate.
Jina naitwa Osmond Kapinga, diwani wa kata ya Mwenge Mshindo, manispaa ya Songea. Tuko hospitali ya rufaa Mwenge Mshindo, manispaa ya Songea, ambayo ujenzi wake unaendelea. Hatua tuliofikia kwamba jengo la wagonjwa wa nje OPD liko hatua ya floor ya chini imekwisha, lakini floor